Gamondi alikwambia nini? Maana niliona pale mlienda mkakaa
Afu tuliona muda mrefu mkiwa mnazungumza sana.
Niwape content niache.
mkazungumza sana.
Mwambie bosi wenu alipe.
Na pale na natamani pale Gamondi alikuwa anazungumza nawe kwa lugha gani pale?
Hoteli mondo mtalipa hii wiki. Niwape?
Kifaransa?
Ah, Kiingereza, Kifaransa, mimi hata Spanish naongea.
Kiingereza.
Gamondi ametoka kwenye press conference, kwenye kuongea na Azam. Si kamera iko pale na yeye anasimama hapa. Kumbe alikuwa ananichunguza. Unasikia? Ule mwa Argentina. Asana toka akakuja kanambia, "Mister, you say we are nothing. My team is nothing." Eh?
Walimpelekea kumbe taarifa.
Walimpelekea. Si mimi ndio maanake kazi yangu imeendeka vizuri kuona walimpelekea. Juu kamwe amewasikilizisha wote wakina Chama, Dube, Aziz Ki yao. Wakasikia, wakatranslate. Unasikia? Sasa Gamondi akanambia Kiingereza, akaniuliza, "Do you speak French?" Nikasema mimi na yes, I speak French. Et on a parlé en français, on a discuté entre nous. Mais il n'y avait pas des échos des journalistes. Donc, hapakukuwa wanahabari walikuwa wanavisikia. Tulikuwa tuongea vile ya masters, unaona Messi, Neymar wakiongea.
Mastaa wawili mlikuwa mmeketi pale.
Sawa. Hata zile mic za Azam hazikusikia.
Hazikuwepo pale.
So unaona wastaa wanaongea hivi.
Naficha.
Tunaficha.
Kwa Kiswahili pale ndio alikuwa anakuambia?
Ameongea Kifaransa lakini akanambia mimi na wewe tunaweza tumika au tunakutania ingine fasi. Ulinisema vibaya nini, eh? Unasikia maneno ya hivyo. Nikamwambia kocha, ulikuwa kwa kazi, nilikuwa kwa kazi. Sasa kwa hiyo mimi najishusha, naomba msamaha. Sasa wale wanahabari sana waona akacheka, akasema huyu jamaa alisema kwa Kiingereza, he said he will resign. I will go with him to the airport. Sijui kama ulisikia ile eh? Maanake atanishindikiza mpaka airport. Sasa ndio mtu wa kwanza Tanzania atashindikizwa na Gamondi. Sasa hiyo mtu ni wa hatari kweli.
Sawa.
Dimbani. Dimbani.